Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Harry Kitillya ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua mafunzo kwa waandishi wa habari juu ya namna ya kuibua na kuandika habari za wizi kupitia mtandao, ambapo amesema tatizo hilo limekuwa janga kubwa hasa kwa nchi masikini na zile zinazoendelea, huku akitaja baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi hapa nchini kuwa ni pamoja na uhasibu, manunuzi na ulipaji wa kodi.
Wanaoingia kwenye mitandao wanaingiza fake documents au madocument ambayo sio hali, na wanadanganya, wanaiba fedha na wanaondoka. Kuna wengine wanadanganya kwa kutumia inaitwa ni false identity, kwamba sio yeye ama ana impersonate jina la mtu mwingine, na kutumia jina lile anaweza akachukua fedha kwa mtu na akaondoka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya chama cha wataalamu wa kutafiti na kuchunguza matumizi mabaya ya mali za umma Bwana Lusekelo Mwaseba amesema taasisi kubwa na wafanyabiashara wakubwa kwa kiasi fulani wameweza kujilinda, lakini tatizo kubwa lipo kwa wafanyabiashara wadogo, na kuwataka waandishi wa habari kujikita zaidi kuandika habari za uchunguzi juu ya swala hilo ili kupunguza ukubwa wa tatizo.
Labda tuanzie hiyo tunayozungumzia utafiti uliofanyika duniani. Kwa hapa kwetu Tanzania, Afrika ni nchi kama 15, lakini ni karibu makampuni 112 ambayo yalifanyiwa utafiti. Kwa katika utafiti uliofanyika kwa mwaka unaoishia haikuwepo, ila mwaka uliopita Tanzania ilikuwemo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.